Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Prince Lauren. Leo nipo na story hii ambayo inamhusu Nuh Mziwanda. Sasa Nuh Mziwanda ametoa taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo ikionyesha ngoma yake ya Busy Body kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube. Ameweka taarifa hiyo na akaambatanisha caption iliyokuwa ikisomeka, inauma ila nitazoea, Busy Body haipo tena YouTube. Halafu akamaliza kwa kuandika God bless you Country. Sasa inasemekana Country ndo ameiondoa ngoma hii kwenye mtandao wa YouTube, na ikumbuke washikaji hawa ngoma hii wameifanya pamoja, yani nikimaanisha Nuh Mziwanda amemshirikisha Country Wizzy kwenye ngoma hii. Sasa tumemcheki Country Wizzy hatukuweza kumpata, lakini pia tulipomcheki Nuh Mziwanda yeye alikuwa na haya ya kuongea.
Tuzungumzie kuhusiana na hii habari ambayo umeiweka kupitia Instagram kuhusiana na ngoma yako kuondolewa pale.
Mimi kiukweli mimi sina cha kuongea juu ya hilo swala. It's better tu watu wakauliza kwa muhusika ambaye ameweza kuomba nyimbo iweze kufutwa.
Kwa hiyo hajakupa taarifa zozote yani kuhusiana na mchongo huu?
Yeah, mimi sijapata taarifa yoyote kutoka kwake. Maana kwa kama watu ambao wameshangaa hivyo, mimi mwenyewe pia nimeshangaa hivyo hivyo, unaelewa.
Lakini Country ni mwanao, kwa nini afanye hivi?
Ndio maana nasema mimi sijajua. Yaani sijajua tatizo ni nini. Sababu mimi niko sipo, nimerudi tu jana da the next naongea naye, jana nyimbo imeshushwa, mtu ambaye anamiliki YouTube channel yangu, nyimbo imeshushwa. Sema nitafanyia mpango iweze kurudi, unaelewa, lakini itachelewa, unaelewa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yeye ndo ameweza kuomba hivyo, ila mimi sijajua sababu zake za yeye kuweza kuomba hivyo wimbo uweze kufutwa, unaelewa. Kwa hiyo sababu, unajua kila mtu anakuwa na sababu yake.
Okay.
Ndio maana mimi sitaki kuongea sana. Inawezekana mimi nikaongea nikaonekana mbaya. It's better yeye akaongea cha kwake, kwa nini kafanya hivyo, then mimi nitakuwa najua pia kitu gani cha kufanya au kuwajuza mashabiki zangu zaidi tatizo ni nini. Kwa sababu wanaoteseka end of the day ni watu ambao mimi wanasikiliza muziki wangu.
Sasa umechukua hatua gani hadi sasa?
Ni kufuatilia tu kiundani. Majibu yatakapokuja kutoka yatatoka, sababu ni jambo ambalo limetokea jana, unaelewa. Kwa hiyo kitakachokuja kusikika kitasikika tu. Mimi naamini Country na yeye ni msanii na namfahamu, mnaweza mkampigia simu mkamuuliza na yeye. Mimi kiukweli nashindwa cha kujibu juu ya hili swala. Yeah.
Basi sawa.
Oh yeah, baby, busy body.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.